Kusema pole sana Senator kwa kumpoteza mke wako mpendwa. Nimejua hilo ni pengo kubwa sana, kwa sababu mama huwa anafanya kazi muhimu sana, lakini tunataka tu kukuambia kwamba wacha Mungu akakulinde akaendelee kusimama pamoja nawe. Nataka kuambia Wakenya na wale mko hapa, tafadhali, leo tumeweza kupata kijana na huyu kijana ametoka kwake Mungu. Hatukuwa tumejua kwamba kijana atakuwa pale kama Edwin Sifuna, lakini Mungu ametuletea. Hatutakataa, hatutaanza kusita. Wakati wa sasa tuweze kumpatia full support, kwa sababu yeye Mungu mwenyewe ndiye amemteua. Kwa hivyo tunasema kwamba kila mmoja ukiwa hapa, haswa wamama, kwa sababu nyinyi ndio mnapiga kura zaidi, tunasema sote, huyu ni mtoto wetu tumezaa, na wakati ukifika mtoto kuzaliwa lazima azaliwe, ama mnarudisha kwa tumbo?
Hapana.
Mamwire Nyamunda? Hapana, ni lazima afanye nini? Atoke. Kwa hivyo wamama tutazame push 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 zaidi ili aweze kuzaliwa. Na wakati wa sasa wengine wanasema kwamba yeye ni mtoto sana, nikashindwa, kwani amejaribu, mmemjaribu mkaona ni mtoto hawezi kazi. Mwache ujinga wenu. Sisi tunasema leo ni kijana na anaweza, ametosha, ataweza kutuongoza kama rais wa sita wa nchi hii yetu ya Kenya. Kaweze kubarikiwa.
Thank you.